Mpaka vijijini kote kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtapita mtaona, siombei muondoke usiku, lakini ikitokea giza limeanza kutokea, mtaona vijiji vyote 59 wilaya ya Bahi vyote vina saluni. Maeneo hayo sasa kuna mashine za kusaga na kukoboa mazao mbalimbali. Hizi ndio impact zenyewe ambazo ziko kule. Lakini maeneo hayo sasa hata ukichimba kisima umeme upo kwa ajili ya kupampu maji yaweze kuja. Hizo ndio impact ambazo zimetokea kwa umeme kufika vijijini. Iliyobakia sasa hivi ni kuingia kwenye vitongoji 500 na kitu, lakini tunaendelea kuongezea kwa mtandao wa mabomba nimezungumzia, lakini pia shughuli za kiuchumi za kijamii kwa ujumla na uboreshaji wa miundombinu mbalimbali inaendelea kufanyika kutokana na fedha hii ambayo sisi tunaomba utufikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa kwa kweli ambayo ameifanya. Tunaona kwamba tumezoea kuzungumza mafedha kama Watanzania wameshazoea kusikia bilioni mabilioni. Tunaanza sasa watu waanza kusikia impact ya vitu ambavyo vinafanyika kule ndani. Kwa mfano tuendelee. Kwa mfano salamu tufikie, una shule kama hii. Hii ni shule ya Bahi ambayo sasa watoto wanakaa kwenye nyumba, yani mwenyewe sikusomaga hivi zamani kule Mwanza kabisa, yani unakuta darasa lina vioo kabisa, ile unajua PVC zile hizo hizo si mnaona hizi hapa, aluminium hizo, lakini kuna tiles.
Aluminium.
Sasa kwa sisi kwa vijijini huku kukuta nyumba ina tiles sio kazi ndogo, huwezi kukuta. Kwa hiyo tiles na aluminium wanakuta kwenye shule ambazo Mama Samia amezijenga, ni jambo kubwa sana. Tufikishe salamu kwa kweli huko sisi kabisa kabisa. Na hapa niseme tu ile shule pale nimeona pale kwa msimu huu mtasikia kwenye taarifa za habari kuna shule moja iko Chiona pale, na nyinyi mtaiona. Hii hapa ni Mpinga na yenyewe. Huko ni vijijini ndugu zangu. Yaani ukisikia vijijini vijijini. Yaani hii nyumba pekee ndio nyumba nzuri mtaa kijiji kizima. Kwa hiyo na wao wanajifunza katika maisha yao kwamba hata mimi nikikua nijenge nyumba ya namna hii. Kwa hiyo impact yake sio sasa hivi peke yake. Inabadilisha hata software na thinking ya wanafunzi wetu. Kwamba nikikua nitajenga nyumba ina tiles. Nikikua nitajenga nyumba ya block. Ikikuwa taezeka. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni impact ya miaka na miaka, kwa sababu wengine wamezaliwa hawajawahi kuona nyumba kama hizi mpaka baada ya Mama Samia kuweza kujenga nyumba kama hizi. Hiyo ni shule ya VETA, na sisi tupata bahati ya chuo cha VETA katika wilaya ya Bahi, katika mpango wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kila wilaya ya Tanzania inakuwa na VETA. Imebakia tu kuanza na yenyewe, na sisi tunashauri hao kwamba hata zile wanazokuja kuweka humo ndani zile shughuli zao za masomo basi afanye na vijijini huku, kwa mfano ufugaji, kwa mfano kilimo, ili wapewe watoto wapewe training ambazo zinaendana na mazingira yale ambayo yapo. Nimeshaongea nao, tumetembea, tumeweza kuongea nao pia katika hilo. Tuwezeke kwa juu ili wanapopita mvua isionyeshe kutoka wodi moja mpaka nyingine. Na hapa ni mbele kwa upande wa kule. Hii ni mpya kabisa, na sasa hivi hapa hata zikitokea ajali hapa watu wanakuja kuhudumiwa hapa. Mwanzo inabidi wakimbie Dodoma. Mimi nimekaa hapa miezi 8, nimejua namna gani ambavyo watu wanapata matatizo kati ya Singida na kwetu hapa, wakati tunawachukua hapa kupeleka Benjamin Mkapa, maana wangepoteza maisha. Tunataka kusema kwamba Mama Samia ameokoa maisha ya watu sana ambayo hatuwezi tukahesabu. Naona hiyo ndio impact ya hospitali kama hizi. Bahi kulikuwa hamna mambo ya meno, hapa sasa wanatibiwa meno. Kulikuwa mambo ya watoto njiti ilikuwa imekaa vibaya, watoto njiti hizi akizaliwa sasa hivi mtoto apotei, wai huo unakuwa mpaka anakuwa ipo hapa. Yote haya ni Mama Samia Suluhu Hassan. Salamu kwa kweli. Vifaa, huu ni mradi wa maji, tunadili na mradi ya maji, ni kisima cha ndege ambayo makamu mwenyekiti atapita mama yetu, utapaona huko ni wadau mbalimbali ambao wanatoa misaada na muunga mkono Mheshimiwa Rais. Na sisi tunasema kwamba miradi kama hii ni mahusiano ya kidiplomasia ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya. Bali tupata impact yake. Hawa wanaitwa Water Mission wa Marekani ambao wametujengea huu mradi wa maji. Ni kijijini kule, lakini maji ni safi na mazuri sana. Kwa hiyo ni moja ya impact ambayo tumeipata. Na naumia zaidi watu karibia 6,000 mpaka 1000 wetu mwenyekiti panaitwa Makanda huko. Hii ni sehemu pia ambayo ilishaua mtu mmoja. Kwa sababu na maji mvua ikinyesha ni changamoto. Na yenyewe ikaa sawa sawa. Hiyo ni mabomba yanaendelea kuwepo, tuendelee. Tumeenda kuongeza na nyumba mbalimbali, tuendelee. Na hii ni juzi inaendelea mpaka sasa hivi, inaendelea mpaka sasa hivi. Naomba niseme tu UWT moto moto. Moto moto. Naomba mwenyekiti kuwasilisha, karibu sana wilaya ya Bahi. Asanteni sana kwa kuja. Tufikie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Sisi hapa tunahesabu sio kwa kifedha, tunahesabu inavyogusa wananchi. Hapa ninazo document Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na mwenyekiti, naomba niwasilishe taarifa yangu sasa, lakini tumejipanga pia ku